The Machakos County Stadium was the final stop for President Uhuru Kenyatta on Tuesday as his vote-hunting mission in Ukambani drew to a close, and without mincing his words, he dug deep into Kalonzo Musyoka, asking the political kingpin of Ukambani to join the Jubilee Party instead of risking another 5 years in the cold.
Miaka yangu ni 5. Nikimaliza hii mimi naenda nyumbani. Washikane na Ruto waunde hiyo ya huko mbele. Au namna gani jamani? Si ni namna hiyo? Badala ya kuzungushwa zungushwa na kitendawili ambaye haimpeleki pahali popote.
The Jubilee Party is seeking a share of the more than a million votes in a region that voted overwhelmingly for the opposition 4 years ago. Those who accompanied him on this tour shed light on his development agenda that they say Ukambani stands to lose if it does not join government in the coming election.
Biwa mabadiliko yanakuja, si ndio? Haya mabadiliko yanayokuja, hawa watu wamekuwa kwa serikali miaka nenda miaka rudi, wameleta mabadiliko gani? Mabadiliko tutayapata tukiongezwa na Mr. Uhuru Kenyatta.
Tumeona ukifanya kazi nzuri sana Kenya mzima. Maskwota wote wao wamekuwa na dawa yao kwa serikali yako. Squatter wote karibu Kenya mzima umewapea shamba na umewapea title deed. Hapa Ukambani, Mheshimiwa Rais, bado tuko na shida ya usquatter.
Mimi nilisoma manifesto ya NASA. Ile kitu muhimu sana katika hiyo manifesto ni walisema watabadilisha katiba ya Kenya ili watu wanne wapate vyeo na waseme Kenya ipate hybrid system. Na gharama ya hiyo mabadiliko ya katiba itawagharimu wa Kenya bilioni 20.
Earlier, the president had unveiled a road that will link Kangundo and Mwala and also sanctioned the completion of the Yatta Canal.
Tumesema wazi wazi, kati ya dams 57, dams karibu 10 ziko hapa Ukambani ambazo zitajengwa wakati wa awamu ya Jubilee, ikiwemo damu ya Thwake, ikiwemo damu ya Maruba, ikiwemo damu ya Mavoko, ikiwemo project ya Yatta ambayo rais amefungua leo.
The Jubilee team tore into their opponents in NASA, who they say have not done much in developing the nation.
Wa kitendawili alizunguka Kenya akitusi wenzake na akisema ya kwamba hiyo katiba ambayo tulipitisha haiwezi kubadilishwa hata koma ama full stop. Lakini leo hii anaona kuna haja ya kubadilisha katiba kwa sababu hakupata uongozi.
The president began his tour of Machakos County bearing gifts for the people of this place who did not massively vote for him in the 2013 general election. And though he says they did not do so, his development track record will be used seriously for them to woo the people of Machakos County for the August 8th election. Tomorrow, the Jubilee team moves to Kajiado County. Leila Mohammed, NTV, Machakos.